Congratulations, Fred Matiangi. Matiangi wins in Kisii. Yesterday, during the by-election, Fred Matiangi's aspirants won in all three wards. That is Nyamaiya Ward, Ekerenyo Ward, and Nyansiongo Ward. And that's why we are saying that Matiangi still remains to be the kingpin of Kisii. Na hii pia inaonyesha kuwa Wakisii wote wamekubali na wanamsupport Matiangi. Hey. Ole wake Ruto, maana ile kupigwa alipigwa pale Kisii hawezi kupumua tena. Hawezi. Wakisii waliamua and they decided that they are behind their own. They are supporting Matiangi. Na hii pia ni picha mzuri sana na ni picha safi kwa Matiangi. Akiendelea hivi hivi, akishikilia hivi, na vile tumeona opposition leaders ni watu ambao wamekuja wakiwa pamoja. Ingawa hawajatuambia watasimamisha nani kama kiongozi. Lakini the way tunaangalia na tunaona mambo ni kwamba opposition leaders wako pamoja, they are together. So opposition leaders, mi chenye naweza waambia ni waungane, wakuje pamoja, waangalie tukichagua huyu asimame kama president, ataungwa mkono na asilimia ngapi? Tukichagua huyu kama ni Matiangi, tutampea nani? Na sisi wengine tuwasupport wote. Hiyo tu ndio itasaidia. Na chenye mi naona ni if opposition leaders wataenda kukua pamoja the way wanaonekana wakiwa pamoja, waungane kabisa vile wameanza, 2027 there must be a great change. Mimi hilo tu ndilo nawaambia. But if wakipart ways, hapo nayo unajua kuna ile, acha niwaambie ukweli, opposition leaders wakipart ways, tuseme wametoa viongozi wawili ama watatu, ama kila mtu asimame kivyake, na hivyo ndio wamegawanya kura za opposition, na hivyo ndio wamejimaliza kabisa na asubuhi. So chenye tungeambia the opposition leader is that vile wameungana saa hii, vile tunaona their progress is good and it's okay, let them think, wakuje pamoja, wakae chini, waelewane, wakubali kuwa sisi wote ni opposition leaders na tumekubali kuwa sisi ni opposition leaders, but in 2027 they will not be opposition leaders again, wataingia kwa serikali. But if watabaki kuwa pamoja vile wako pamoja. Acha niwaambie na niwaelezee, na nikiendelea kuwaelezea, kindly subscribe kwa hii YouTube channel. Finya hapo chini subscribe, hiyo ndio support unaweza nipea. So acha niwaambie the reason why nawaambia kuwa opposition leaders wakitengana ndio wameisha na asubuhi, ndio hii. Mnaona Matiangi ako na watu wake, ingawa saa hii yes all of them they are in opposition leaders, lakini hakuna wale watu ambao wanasimama na yeye na wanasema kuwa sisi ni Matiangi na hatuwezi muache. Tukienda kwa Kalonzo, Kalonzo Musyoka pia ako na watu wake, wale ambao wanasema kuwa liwalo na liwe kwa Kalonzo hatupanduki. Tukienda kwa Gachagua, Gachagua pia ako na watu wake wamesimama nyuma yake na wanasema kuwa ni mimi na Gachagua na sipanduki. Sasa niambie, we niambie tu, hawa watu wakiweza tengana, kila mtu aende pande yake, kila mtu afanye vitu zake, ni nini kitatendeka?
Automatically they are dividing their votes. Automatically even Kenyans watakuwa totally confused. Nawaambia ukweli, hata kama ni wewe, hiyo time utasikia kuwa Matiangi amesimama, Gachagua amesimama, Kalonzo amesimama, sijui nani ako na nani, Martha Karua ako na fulani, Wajackoyah pia akuje. Hiyo siku ndio hata wewe utakuwa confused, useme kuwa utasimama wapi. Maana saa hii sisi wote ni opposition leaders, but hiyo time where will you choose to be? So chenye mimi nawaambia na ninasema ingekuwa ni vizuri kabisa vile wameanza hivi. Mnaona vile by election iliweza kufanywa jana, na nitakuja kuwaelezea, niwaletee matokeo na niwaelezee yale ambayo yalifanyika mahali kulikuwa na ukora. Juu nimesikia wengine wakisema kuwa kuna ukora ilikuwa pale Mbeere North. I will come with that one. Wengine wakisema Wamuthende aliiba ama aliibiwa kama hakuiba, akatangazwa kuwa ameshinda. So mambo ni mengi, but at least yesterday tulijaribu kuona nguvu ya opposition leaders. Tulijaribu kuona chenye opposition leaders can do. Tulijaribu kuona kuwa at least 2027 there might be a change if the opposition leaders watakaa chini vizuri na watuletee mtu mmoja ambaye ni strong, mtu mmoja ambaye atakuwa supported as the opposition leaders. Anyway, I was in Matiangi, tulikuwa tunapongeza Matiangi, mliona kuwa at least he is still the kingpin of Kisii na ataendelea kusimama hivyo hivyo juu mliona kile ambacho Sylvanus Osoro alijaribu kufanya, kile ambacho alijaribu kuleta hapo katikati, na mliweza kuona kile ambacho alifanyiwa pale Kisii. Na Wakisii wakakataa, wakasema kuwa Sylvanus Osoro, enough is enough, hatutaki hongo tena. Na wakasimama wakasisitiza, wakamfukuza, akatimuliwa mbio, akaambiwa kuwa hapa opposition leaders ndio tuko na wao, stori na hongo hatutaki. Ndio maana mliona aliweza kutolewa mbio, run for your life, akakimbia kusave maisha yake, maana angepatikana watu walikuwa na hasira, maana hizo hongo zao ndizo zimefanya Wakenya wanateseka hadi wa leo. Anyway, watu wangu wapendwa, nawaomba sana nisubscribe kwa hii channel, eka like yako hapo kama hujaweka, and that's the only support you can give me. Na kwa wale mmefanya hivyo, endelea kubarikiwa.